Chapter number 4, the book of Mark, verse number 39, verse number 40, verse number 41.
Yes.
Elizabeth, so.
Amen. Nitasoma mstari wa Marko chapter 4 verse 39. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?" Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, "Ni nani huyu? Basi hata upepo na bahari humtii."
Tom.
Nitasoma. And he rose and rebuked the wind and said unto the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, "Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith?" And they feared exceedingly, and said one to another, "What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him?"
Hallelujah. And he rose and rebuked the wind and said unto the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, "Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith?" And they feared exceedingly and said one to another, "What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him?" What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? Nataka uandike hapo katika kitabu chako, wale wa Kimombo unaweza andika, before he does it, he allows it to happen. Before he does it, he allows it to happen. Kwa Kiswahili, kabla afanye jambo uliruhusu litendeke.
Amen.
Kabla afanye jambo uliruhusu litendeke. Na kama umemaliza kuandika, unisikilize sasa kwa dakika chache, maana nitaleta hili neno la Mungu kwa dakika chache sana, for the interest of time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwepo Yesu na wanafunzi wake hawa mitume, baada ya Yesu kuwa na mkutano mkubwa, na baada wameshibishwa na Yesu kwa maneno ya ufalme wa mbinguni na kwa chakula kwa ajili ya mwili huu wa kiduniani, basi ikafika wakati ambako inabidi wakaende ng'ambo ya pili, na akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo ya pili. And when the time came, ili kwamba wakavuke ng'ambo ya pili, wakaingia chomboni ambacho kinapaswa kuwafikisha ng'ambo ya pili. Walipoingia chomboni wakiwa wanaendelea na safari yao, Yesu akapumzika kwa sababu ya uchovu mwingi. Biblia inasema alikuwa katika siti lake amelala, amepumzika tu. Basi chombo kikaanza kugongwa na mawimbi. Yesu yuko pale amepumzika tu. Na kwa sababu baadhi ya wengi wa wanafunzi wa Yesu wana ujuzi na utaalamu wa kupiga makasia ama kukiendesha chombo, wakajaribu utaalamu wao ukafika mwisho. Basi wakaambiana, hapa ambako imefika tunastahili kuweza kumuhusisha. We are in a point that we need to consult our master.
Then now Simon Peter wakakimbia mara moja wakamwambia, Master, Bwana, si ajabu kwako kwamba tunaangamia. Wakasahau ya kwamba hiki chombo ambacho wamo ndani mwake, naye Yesu yuko ndani, kwamba kikizama Yesu naye atazama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akachomoka kule kwa ile shetri akapanda. Ninapendezwa sana na maneno haya ambayo tunayaona katika ndani ya mstari wa 40. And he said unto them, "Why are you so fearful? How is it that ye have no faith?" Mbona nyinyi hamna imani? Mbona mna uoga namna hii? Wakati Yesu alipoamka akaja, kuna mambo ambayo Yesu alifanya. Namba 1, akaukemea upepo, akauambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Mstari wa 41, wakaogopa sana na wakaambiana, huyu ni mtu wa namna gani ambaye hata upepo na bahari vinamtii? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeleta maneno ambayo yanayosema kabla aweze kufanya jambo ataliruhusu litendeke. Yesu akiwa amekaa chomboni ameruhusu kwamba upepo uweze kukisukasuka chombo, ameruhusu kwamba kukainuke mawimbi yakasukesuke chombo, na Yesu yuko katika chombo kile kile. Mawimbi yakaruhusiwa na Mungu kwamba yakakikonge chombo ambacho wana wa Mungu wanakitumia kusafiria, ili kwamba anaruhusu jambo hili likatendeke ili akaonyeshe nguvu yake ni ya namna gani. Ndio maana nimekuja nikwambie mchana wa leo, yani kabla afanye jambo lazima akaliruhusu litendeke. Kabla Yesu akafanye muujiza lazima akuruhusu upitie katika jambo fulani. Iko hali ambayo unaipitia, huenda ikawa imeruhusiwa na Mungu kwamba uweze uipitie ili kwamba akafanye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ona, akaruhusu kwamba mawimbi yainuke, akaruhusu upepo usukesuke chombo, wanang'ang'ana kusonga, upepo unasukuma chombo, maana Mungu ameiruhusu itokee ili kwamba aweze kujionyeshana. Before he does something, he allows it to happen. Before he heals you, he allows the sickness in you. Before he heals you, atauruhusu ugonjwa uingie ili kwamba kesho aje na uponyaji. Utamjuaje Mungu wako kwamba ni uponyaji asiporuhusu ugonjwa uje? Utamjuaje kwamba Mungu wako utenda asiporuhusu hilo jaribu likukujie? Yanakuja ni kwa sababu ameruhusu, na unapoyapitia ni kwa maana ameruhusu upitie ili akafanye jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla afanye jambo anaruhusu kitu kitendeke. Ona jambo limeanza kutendeka chomboni, kimesukwasukwa, kimesukwasukwa. Nimekuja nikwambie mpendwa, bora tu uko na Yesu, bora Yesu yuko ndani mwako. When Jesus is in you, do not fear, for he allows it to happen. Before he does something, before he heals you, he allows the sickness in you so that he may bring healing in you. He allows the situation, the troublesome situation to come in you so that he may bring favor. Anaweza akayabadilisha maisha yako, lakini lazima airuhusu hali fulani itokee. How will you know that he can change your husband before he allows the situation in your husband? Lazima aruhusu mume wako ipitie hali fulani ili kwamba aje na kumbadilisha. Haleluya. Lazima aruhusu hiyo hali ya ulevi ndani ya huyu mwanaume, ili kesho anapomtoa kwa ulevi ukajua ya kwamba Mungu anaweza kutenda. Nimekuja nikwambie ya kwamba anaruhusu hali zingine maishani mwako zitokee ili kwamba akatende jambo. Wakati unapopitia hali fulani, amwambie Bwana, kwa kuwa Hili ninaomba Bwana nikuone ukitenda, kwa kuwa Bwana umeruhusu hali hii, ninaomba Bwana nikuone ukitenda. Kama kuna ugonjwa ambao uko ndani mwako, I've come to tell you today that just take it positively that God allowed it in you so that it may bring healing, so that you may understand His power. Hallelujah. Hauwezi ukaelewa uwezo wa Mungu kama hajaruhusu jaribu likupate. Ninamshukuru Paulo maana anasema jaribu ambalo lililowafika ninyi hamtajaribiwa kuliko uwezo wenu, maana si kubwa kuliko uwezo mlio nao. Just because you have Jesus, you are capable. Because you have Jesus, ninataka ujue ya kwamba unayaweza mambo yote katika Kristo akutiaye nguvu. Hadi vipi wangejua? How will they know that God may make a way? Wakati walikuwa wanaenda nchi ya ahadi, wangejuaje kwamba Mungu anaweza kuifanya njia? Na when they reached the Red Sea, wakaona labda hapa ni mwisho, but now God allowed it ya kwamba kukasimame bahari ya Shamu kwa ajili yao, ili wakajua ya kwamba yeye ni Mungu anayeweza kufanya njia mahali ambako hapana njia, anaweza kufanya njia mahali ambako ni kwa bahari. Akaona Mungu, Musa akamuuliza Mungu, hapa Bwana tutavukaje? Akaambiwa na Bwana, ni kwa mkono wangu tu, si kwa uwezo wenu, si kwa nguvu zenu, hapa mtavuka. Musa, una nini? Kamwambia Bwana ni fimbo tu. Akaambiwa yaguse maji na nguvu yangu itaingia ndani ya hiyo fimbo, na hiyo nguvu itaanza kudisperse the waters, na njia itafanyika na nyinyi mtapita. For God allow it to happen, and when he allows it, he does something. Hallelujah. Akiruhusu lazima afanye jambo. Haleluya. Bahari ikafunguka, ikasema piteni, piteni wana wa Mungu, maana Mungu ameruhusu bahari kwamba ikawazuilie, na si kwamba iwazuilie milele, lakini iwazuilie kwa muda mfupi. Na wakati ilipowazuilia, Mungu akaanza kujionyeshana, nguvu ya Mungu ikayagawanya maji, wakapita. When God allows that situation, it's because he wants to do something. Bwana Yesu asifiwe. He allowed the storms. He allowed the winds because he wanted to prove himself that he is the Son of God. Indeed, God works away some things in him, and he commanded the wind. The Bible confesses that there was a great calm, a great calm. Kukawa na utulivu mkuu. He can bring calm in your situation. He does it. Anaweza akaleta utulivu in whatever you're going through. Analeta utulivu, analeta utulivu kwa hiyo hali, utulivu wa magonjwa anauleta, utulivu katika hali ya ufukara anauleta, utulivu katika mahangaiko unayopitia analeta. Maana ameruhusu litokee, maana ameruhusu litendeke, anakuja kufanya jambo katika maisha yako. Maana aliporuhusu mawimbi ya kuwepo, alileta suluhisho. Hiyo hali ambayo ameiruhusu ndani ya watoto wako, ameiruhusu, maana anataka kukuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu. Haleluya! Anataka kukuonyesha ya kwamba anaweza kufanya jambo. Nimekuja nikwambia ya kwamba huyu ndiye Mungu aliyemwambia Zerubabeli ya kwamba mlima unaouona umeinuka mbele zako, huu mlima utasawazishwa. Lakini nataka nikwambia ya kwamba Zerubabeli, hili litafanyika sio kwa majeshi So that it may bring change. Hallelujah. Wakati mwingine acha kubabaishwa na vitu Bwana, acha kubabaishwa na mambo. Ameruhusu hizo hali zitokee ili akafanye jambo, afanye mabadiliko, ili kwamba akupruvie wewe ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha mambo. Haleluya. Anaruhusu hali zingine maishani ili kwamba watu wakajue ni Mungu gani tulio naye. Ninashukuru mstari wa 41, mitume wakaulizana, huyu ni Mungu wa namna gani? Huyu ni Mungu wa namna gani ambaye hata upepo unamtii? Huyu ni Mungu wa namna gani ambaye hata bahari inamsikiza? Ninataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba yale ambayo umeyapitia, Mungu anakuja kuleta utulivu. Watu wataulizana, na huyu Mungu wake ni Mungu wa namna gani ambaye amemtoa katika hali hii? Na huyu Mungu wake ni Mungu wa namna gani? Huyu Mungu wake ni Mungu wa namna gani? Huyu Mungu wake ni Mungu wa namna gani? Haleluya! Huyu Mungu ambaye amemtoa kwa hii hali, huyu Mungu aliyemponya ni Mungu wa namna gani? Tulidhania hii hali itammaliza, tunashangaa huyu Mungu wake ni wa namna gani? Tulifikiria hii voi hataweza kusurvive, lakini tunashangaa huyu Mungu wake ni wa namna gani? Hatukudhania kama ndani ya voi hii angeendelea, lakini tunashangaa huyu Mungu wake ni Mungu wa namna gani? Nimekuja nikwambia kwamba Mungu anaporuhusu hali fulani maishani mwako, anairuhusu maana ana suluhisho, anataka kuleta mabadiliko. Ayayayaya, anataka kuleta mabadiliko, anataka kuleta mageuzo, anataka kufanya mambo. Wataulizana, na huyu ni Mungu wa namna gani ambaye amebadilisha hali yake? Tulidhania kwamba ni kuisha maisha, lakini maisha yake yanazidi kubadilika, maana umepata Mungu asiye wa kawaida, Mungu asiyefananishwa na mbingu ya kwenu, Mungu asiyefananishwa na uchawi wa kwenu, asiyefananishwa na uganga wa kwenu. Huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Hallelujah. What kind of God is this? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Chukue hatua. Fanya vitu namna hii. Ni Mungu wa namna gani ambaye anageuza mambo namna hii? Ni Mungu wa namna gani ambaye anafanya vitu namna hii? Wataulizana. Na hiki kipindi cha kuulizana kitakujaje? When God allows it. Hallelujah. When God allows a certain situation in your life, He brings change. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafanya vitu vinafanyika, anafanya mambo yanafanyika, analeta mageuzi. Huyu ni Mungu gani huyu? Huyu ni Mungu gani huyu anayemwabudu? Ni Mungu gani huyu anayemtumikia? Ni Mungu gani huyu ambaye anamcha? Huyu ni Mungu wa namna gani? Maana Daudi anasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hapo sitaogopa, maana gongo lake na fimbo lake vinanifariji, vinaniongoza. Ninaye Jehova ambaye atatembea nami. Yesu anawauliza mitume katika mstari wa 40, kwa nini hamna imani? Mbona mnaogopa? Fear in you is the greatest enemy. Fear. We've got more than 365, 368 verses in the Bible that always tells you do not fear. Sasa shetani kila wakati anataka kuweka, he wants to install fear in you. Hali inapokuja maishani, anataka kuweke uoga. Satan wants to show you that you won't survive on this situation. But I've come to tell you that when God allows it, it's because he wants to do something. When he allowed the storms, he brought change. He brought calmness. Hallelujah. When he allowed the winds, so the Spirit of God was hovering. The Spirit of God was present. When you have the presence of God, when you have Jesus in you, don't fear. Don't. No matter what the situation, when God allows it, He will allow it. Sometimes. Sometimes. Kwa wakati.
Mwingine Mungu anaweza ruhusu hali fulani zitendeke, hali fulani zitokee, upitie kipindi fulani, na si kwa sababu kinataka kukumaliza, but God wants to confirm to your neighbors, He wants to confirm to your friends, He wants to confirm to your family members that He can calm the situation. For He is God. He is the Alpha and Omega, Emmanuel, God with men. So do not fear. No matter what the challenges you're going through. Fear. Fear is the weapon that the devil uses to oppress you. Fear is the weapon that the devil uses to try and force you not to understand how capable is your God. Anakuonyesha kabisa haiwezekani, hautaweza, anataka kabisa kuonyesha kwamba haiwezekani. Nataka nikwambia, wakati ameruhusu hali fulani zitokee, ni maana anataka kufanya jambo. Haleluya! Anaporuhusu mambo fulani yatokee, maana anataka kufanya jambo. Anaweza akafanya, anaweza akafanya. Wakati imetokea, wewe usiogope, endelea kumwambia Master, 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 naomba Bwana ukafanye jambo. Master, do something. I know you allow me so that you may do something. Do something, Lord, so that they may see, so that they may ask themselves, the kind of God that I have, the kind of God that I worship, the kind of God. Hallelujah. Wacha Bwana ukatende ili wakajue Mungu ninakutumikia. Wacha Bwana tenda ili wajue kwamba Bwana ni Mungu gani huyu ninayetumikia. Hallelujah. Chibalonza akaimba wimbo akasema, watu wengi wanauliza huyu ni Mungu gani huyu? Haleluya. Bwana anafanya mambo, wakiangalia wanaulizana, huyu ni Mungu gani huyu? Wakiangalia vile amewavukisha katika bahari ya Shamu, Wamisri wanaulizana, huyu ni Mungu gani huyu? Maana wanaona vitu vinafanyika, wakiangalia historia wanaona Yusufu anapelekwa, anapitia kipindi chote, lakini katika nchi ya kigeni, nchi ambayo ina utumwa, hapo hapo ndipo Mungu anamfanya kuwa waziri mkuu. Kumbe Mungu anaweza akakupitisha ukapitia hali fulani ili kwamba ukaifikie destiny yako. Anataka kwamba ushine mahali. Ninataka nikwambie, this is the time now that you may know, understand your place to shine, understand your place to shine. You may shine in your troubles, you may shine in your situation. Hapo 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 katika magumu, God will make you shine. Atahakikisha hapo hapo umeshine. Haleluya. Watu wengine tuko hapa Bwana tukumezewa mate Bwana. Tulikuwa watu wa ajabu ajabu, leo hivi tuna shine. I don't know the day that Anthony atatembea kule kwao, wamuone vile anacheza kinanda, watashangaa. Maana wakati alitoka pale alikuwa hajui hata sijui kama hata alikuwa anajua Yesu ni nani. But today, hallelujah, because wakati Mungu ameruhusu hali fulani ndani mwako zinakupeleka na wakati unapomtumainia zinakupeleka kwake, zinakupeleka katika ushindi. Na nataka ujue ya mwisho, wakati uko karibu kushinda, when you are near to the winning line, ndipo majaribu huwa yanaongezeka. Ukiwa karibu kushinda, wakati uko karibu kutokea nambari moja, hapo ndipo kisusi kinazidi, hapo ndipo miguu inaanza kutaka kugongana. Wakati tulikuwa tunakimbia tukicheza michezo ya athletics, unakimbia wakati umezunguka raundi zote, ukifika karibu na kumaliza raundi ya mwisho, wakati umepigwa kengele cha mwisho, sasa ujue hapo karibu na kamba ndio unaweza kuja kuangukia. Wakati uko karibu na winning line, ndio majaribu yanazidi, matatizo yanazidi. The enemy shows you that you won't make it. Wanafunzi walipokuwa karibu kufika ng'ambo ya nchi ya Wagerasi, hapo ndipo mawimbi yalizidi yakaongezeka, mawimbi ndipo yalizidi, wamesukwasukwa, lakini wakasema hatutakufa moyo, tutamwita Bwana wetu tuliye naye, tunaamini ya kwamba atakapoamuka hali haitakuwa kawaida. Ninapenda.
Na Bwana, maana alipofanya mambo wakaulizana, huyu ni Mungu gani ambaye upepo unamtii? Huo ugonjwa ulio nao utauliza, huyu ni Mungu gani ambaye inatuambia tutoke? Maana ikatulizwa tu, hiyo ugonjwa itaondoka, hayo maradhi yataondoka, hiyo hali unayopitia itaondoka. Acha ujinga. Roho ya kukuonyesha ati wakati wa kuhama Voi, sijui uende urudi nyumbani, kufanya nini? Nyumbani unaenda kufanya nini? Hii Voi mpaka uitoe faida. Yes. Siku moja nilitembea sokoni na nikakaa mahali Christine aniona. Yes, nikaona very good. Christine. Sauti ya Christine sasa sokoni utaijua. Nikakaa tu nikatulia tu naangalia. Ndio. Wakati mwingine inapendeza. Naona vile mtoto wangu anafanya akimbia huko akachukua habari kipindi mfuko analeta anapembea watu viazi. Akaona na mtoto si atachanganyikiwa pesa lakini yuko very sharp. Mara moja kwa pesa ingine imewekwa ingine yao iko huku ingine. Na unaona vile anafanya vitu vyake. Maana Voi ameamua lazima aitoe nini? Faida. Kama pata mtu wako hapa wa pasta, naona ni kama Voi ni kama imenikataa. Acha ujinga. Hapa lazima ufanikiwe. Bora una Yesu ndani mwako. Before he does something, he allows it to happen. Bwana Yesu asifiwe. He allows the storms. He allows the winds in your life. He allows it so that he does something. Verse 41. Akiruhusu hiyo hali yote itokee na akianza kufanya mambo, Peter bado ukiwa ushuhuda. Watu waulizane, huyu Mungu wake Mungu wa namna gani? Hey, Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Hapa hizi hali zinaishi zinatii. Simama kwa miguu yako. Nataka ujue ya kwamba hiyo hali unayopitia, anything that you're going through, any situation that you're going through, no matter how you suffer, it doesn't matter how much you've suffered, how long you've suffered, but I've come to confirm to you that God allowed it so that He may prove to your friends, to your neighbors, to your members of the family that He is God, that He can calm the situation, that He can bring change. Bwana Yesu asifiwe. Where will you get your testimony from? Where? Utapata wapi ushuhuda wako? Utatoa wapi ushuhuda wako? Hiyo isipotokea. Where? Bwana Yesu asifiwe. Utapata wapi ushuhuda wako? Utapata wapi tukio kuu? Utasemaje anaweza kama hakuruhusu hiyo itokee? Haleluya. Ah, wacha itokee. Wakiongea ongea wakuulize, bro, kwani Mungu wako na waambie when he allows it, it's because he wants to do something. And before he does it, he allows it to happen. Hallelujah.
Amina.
Yes. Yes. Watu wengine hapo bado tunatembea na ushuhuda ulio hai. Ushuhuda ulio hai. Mahali ambako Mungu ametutoa. We are rooted in certain situations. Tumegongwa na maisha, tumegongwa na hali, lakini Bwana akatuhurumia. Bwana aliruhusu zile zitokee ili tujue kwamba anaweza.
Leo ningeambiaje vijana kwamba Yesu anabadilisha kama angeruhusu kule bangi? Cha vijana wasemaga wamevuta bangi. Mimi nimeivuta bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Doctor, have you ever smoked marijuana in a pit latrine for 7 days? Pale ndio uende kuisugua, wakati imepata ile harufu vizuri ya chooni, ndio uvute 7 days. Alafu nakaa hivi situation za kuonyesha kwamba unaweza kutoka Taita kule ndani na utembee mguu mpaka Mombasa, na unaona Mombasa ikiwa hapa tu. God allowed it so that he may bring change in my life. Leo nikisimama hivi, vijana wale nilivuta nao bangi, wale nilivuta nao bangi wakati huu, wale nilikunywa nao pombe wakati huu. Kuna kijana mpaka leo ni mlemavu na alikuwa timamu. Tumevuta bangi, halafu tulikuwa tunapanda kwa miti, lakini yeye tunapanda na kuruka, lakini alitaka anionyeshe kwamba yeye vile bangi yake imemuingia, na akapanda kabisa, akajiachilia kutoka juu na akashuka na kichwa. Alafu akiendelea kuzimia, ndo ananiambia unaona yangu vile imefanya, na hajawahi rudi vizuri mpaka leo. Wacha bwana, Mungu ametutoa mbali. Mungu anaruhusu hali zingine maishani mwako ili akuonyeshe. Nataka tu leo utakuwa na kipindi cha kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, wewe Mungu ambaye uliruhusu nipitie hii, wewe Mungu ambaye uliruhusu hali hii maishani mwangu, uliruhusu nipitie ugumu huu, najua uliruhusu kwa sababu nataka nifanye jambo. Na Mungu, nimekuja leo mbele zako, naomba ulifanye jambo ili waulizane na huyu Mungu ninayemwabudu ni Mungu gani huyu. Okay?